Tokea kwetu tamu hapa, mimi naitwa Fabian, hii ni Mchezakwao Straight Out kwa Star TV. Karibu sana uje usikie vile ambavyo sisi tunafanya na staili yetu ni ile ile. Amini kwamba kucheza kivyetu vyetu kwa staili yetu huo ndo mpango wetu. Sogea kwetu uje uniambie kwamba wewe unaitwa nani time hapa na unatukamatia kutokea wapi. Na nilikwambia toka mwaka unaanza kwamba mwaka ndo mbichi hapa tunauanza, na kama mwaka tunauanza basi amini kwamba tuna vitu vingi sana vile vile tunahitaji tuje tuvijenge kwako. Tunahitaji tuje tukujenge kwako kisaikolojia kama saikolojia yako haiko poa, lakini pia tunahitaji tuje tukujenge kwako katika swala zima la kiuchumi. Kama 2021 ulikuwa umetetereka, basi amini kwamba hii 2022 tunahitaji tukuweke sawa, lakini pia tunahitaji tuje tukuweke sawa katika swala zima la furaha vile vile, tuhakikishe kwamba una furaha ya kukutosha katika hii 2022. Ni bando kubwa ambalo unalipata bure kutokea kwetu. Tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tu kwamba kila Jumapili una join na sisi kuja kufuatilia vile sisi tunafanya. Na niliyemwalika leo, amini kwamba bana anakuja kutoa darasa kubwa sana kwako, especially wewe single mama, especially mama ambaye unalea binti yako au kijana wako peke yako, basi amini kwamba hile inakuhusu vizuri sana. Mimi naitwa Fabian, Mchezakwao, nakuja. Anaitwa Lizzy Wachuka, ndio jina maarufu sana mjini, aka Single Mama Taifa, tunamuita hivyo bana. Lizzy, vipi ndugu yangu?
Safi sana Fabian, kwema kabisa, kawaida yangu tu.
Kwema? Umefurahi sana ndugu yangu. Hivi nitakosea nikikuita Single Mama Taifa?
Ah, najua tuko wengi, kwa hiyo yani hilo ni jukumu kubwa sana unanibebesha. Tuishie tu kusema mimi ni single mama,
Ambaye unawakilisha wengine, au sio?
labda.
Safi. Sasa Lizzy bana ni miongoni mwa single mamas ambao tuko nao, miongoni mwa single mama ambao wanaendesha maisha yao kwa staili hiyo. Kwa nini leo tukasema tuwe na Lizzy? Tumesema tuwe na Lizzy kwa sababu mwaka ndio hapa unaanza, na miongoni mwa changamoto nyingi ambazo nimekuwa nikikutana nazo ni changamoto kutoka kwa wenzetu single mamas, wale ambao wanalea watoto wao peke yao, aidha kwa kuachwa na wale wa wenza wao, kuwapoteza au kwa sababu tofauti tofauti, na mwisho wa siku zimekuwa zikileta changamoto sana katika maisha yao ambao wanaishi ya kila siku. Sasa ndio maana leo tukasema basi acha nimuite mtaalamu wangu hapa Liz aje atoe darasa kubwa kwako wewe single mama, kwamba namna gani unaweza ukaendesha maisha yako, namna gani maisha yako yanaweza yakaenda, na mwisho wa siku yasitawaliwe na stress, yasitawaliwe na huzuni, yasitawaliwe na karaha yoyote, na mwisho wa siku ukawa uko happy, ukawa uko na furaha ya kutosha. Lizzy bana, hivi kwa mfano mimi nikitaka kujua kwamba umekuwa single mama wewe kwa muda gani?
Tangu mwanangu akiwa na miaka 3.5.
Miaka 3.5.
Jumamosi hii atatimiza miaka 23.
Mwanao anatimiza miaka 23.
Yes.
Akiwa toka na miaka 3.5 umekuwa ukimlea mwenyewe. Unadhani kwa mfano single mama anaituangalia sasa hivi Liz, mimi nataka utupe historia yako kwa ufupi ambayo naamini inaweza kuongeza kitu kwa yule wakati tunaelekea kutia dawa katika akili yake.
Okay. Sijui nianzie wapi, lakini kwa sababu tunaongelea kuhusu single mama, nitaanzia pale pale ambapo nilianzia kuwa single mother.
Yes. Yes.
Tulikuwa wote na mwenzangu, lakini hatukuwa tumefunga ndoa.
Yes.
Then kukawa na issues zilizotokea and ikanibidi kwa ajili ya kunusuru maisha yangu na maisha ya mwanangu nika take hiyo responsibility, nikafanya maamuzi magumu ya kusema kwamba nitamlea mwanangu nikiwa peke yangu. So of course that time nilikuwa nchi nyingine, nikaamua kutoka kule ndo nikaja huku Tanzania kuanza maisha upya. So for all that period nimekuwa nikiishi hapa Tanzania, lakini nimekuwa nikimlea mwanangu peke yangu. Lakini pia nimekuwa nikimlea mtoto wa mdogo wangu ambao wana umri sawa, wanalingana na mwanangu. So nimewalea watoto wawili at the same time nikiwa kama Single parent.
Okay.
Yes, so haikuwa rahisi, lakini actually at some point kuna mahali niliona kama vile itakuwa ni ngumu sana, mpaka nikatamani nimtafute baba mtoto, lakini nikikumbuka yaliyokuwa yametokea nikasema hapana, ngoja niendelee tu kumtumainia Mungu, na leo hii namshukuru Mungu, ndio huyo na miaka 23.
Maisha yanasonga, Maisha yanaendelea.
Maisha yanasonga.
Kwa hiyo scenario yote uliopitia, nini imekufunza?
Kwanza unajua nimekuwa nikipata sana lawama kutoka kwa watu wengi, lakini kumlaumu mtu kwa sababu ya maamuzi fulani wakati sio wewe umevaa kile kiatu chake, kosa kubwa. Watu hawajui kilichokuwa kinaendelea kule ni nini, na ni wachache sana, maana hata mama yangu mzazi sikuwahi kumshirikisha na sikumwambia. Amekuja kujua baadaye sana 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 kilichokuwa kinatokea, baada ya mimi kuchukua maamuzi na kusema kabisa hapa natoka. So kumjudge mtu kwa sababu ya chapter uliomkuta ndani ya maisha yake. Unajua maisha yetu haya ni kama vile yana kurasa fulani.
Yana kurasa, yes.
So kama umenikuta kwenye ukurasa wa 89, wewe hujui kurasa ya kwanza ilikuwa inasema nini, haujui ukurasa wa 10 ulikuwa unasema nini. Umenikuta kwenye ukurasa wa 89, kabla hujaanza kunihukumu, kabla hujaanza kunijudge, hebu nenda usome kuanzia kwa ehe.
Kurasa za nyuma.
Alafu by the time unafikia ukurasa wa 88, kama by the time unafika nani 89 utaendelea kunijudge, sasa hapo utakuwa na kibali kabisa cha kunijudge.
Yeah, sure.
So kwa sababu ya yale ambayo nimepitia mimi, yani hata iweje nikimkute mtu anafanya kitu gani au amefanya vitu, yani huwa simlaumu mtu yeyote kwa sababu sijui anatokea wapi, sijui amepitia yapi, na sijui hata sasa hivi leo hii tumekutana na yeye ametoka kupitia kitu gani.
Okay.
So huwa yani kama kuna kitu ambacho nimejifunza, I don't judge anyone. Lakini watu wengi sana wanapenda kujudge watu. So nikikutana na mtu ambaye ana judge, I just step aside, I observe. Yani nakaa tu pembeni naangalia, maana najua muda siku zote ni mwalimu.
Sawa. Wanasemaga kwamba kile ambacho kinachofanyika huwaga kinakuwaga na hasara, lakini upande wa pili lazima kitakuwa na faida yake. Hebu tumwangalie mtoto ambaye analelewa na mama peke yake. Unadhani huyu mtoto kuna faida gani anaipata, lakini pia kuna hasara gani anaipata?
Of course kuna hasara. Ngoja nianze na hasara.
No.
Kwa mfano kama mimi mwanangu ni mtoto wa kiume.
Yes.
Mimi sio mwanaume. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo siwezi kumwambia kwa sababu sijui, maana mimi sio mwanaume.
Yeah.
Which means anahitaji what we call a father figure kwenye maisha yake. Lakini sasa father figure mwenyewe ni nani? Mimi sina kaka. I don't have uncles ambao ni wa karibu, as in wajomba ambao ni wa karibu, I mean, ambao naweza kumpeleka mtoto akawa anaongea nao na vitu kama hivyo. And then pia marafiki sometimes unaangalia unaona afadhali niendelee tu kuongea na mwanangu peke yangu.
Yes.
So unaishia tu kumexpose maybe kwenye environment kama ya kanisani, ndo pale anaenda kupata the right, niseme maadili sahihi pale.
Yeah, sure.
But kuna vitu kabisa unaona huyu anahitaji a father figure wa kumuongoza, lakini huyo father figure yuko wapi sasa? So that is one big challenge ambayo nimeiona seriously. Lakini pia kwa mtoto wa kike, mtoto wa kike anahitaji upendo wa baba yake, kwa sababu yule mtoto asipopata huo upendo wa baba yake, huko mwisho wa safari atakuja kuwa tatizo kwa mume wake.
Hebu rudia hapo. Rudia huo.
Kwa sababu mtoto wa kike, kwa mtoto wa kike baba ndio the first love.
Yes. Kwa mtoto wa kike kuliko mama.
Yes. Yani mama, okay, kama umeshawahi kuangalia ama ushawahi kuona mvulana, mtoto wa kiume na mama wako tight sana.
Yes, sure.
Mtoto wa kike na baba wako tight sana, sawa?
Yuko tight sana, yeah.
So mtoto wa kike baba ndo kama the first love kwake.
Absolute.
Kwa hivyo that's why in most cases unakuta wanawake wengi wanatafuta husbands ambao wanafanana na their fathers.
Yeah.
Tabia za baba yao ndo wanatafuta kwa mume. So in most cases msichana anapolelewa na mzazi mmoja, hasa mama, Anakosa yale mapenzi ya baba. Kama hatakuwa taken care of, baadaye atakuja kuwa changamoto kwa mume wake. Sasa hii ni gap kubwa sana ambayo inaathiri relationships kwa sababu ya father kutokuwepo.
Okay. Kwa nini?
The father, baba anatakiwa akae na mwanaye, anamshauri in different ways, lakini pia anatakiwa awe mfano wa kuigwa.
Kwa yeye kwenda kuapply kwa mume wake.
Yaani ili ajue ni jinsi gani anatakiwa kuwa treated na mume wake.
Okay.
Sawa? Sasa ukute sasa yule naye baba hajielewi. Yeye ndo wa kumpiga mama, wa kumgombeza mama mbele ya watoto. Sasa hiyo nayo pia inaelekea kuwa changamoto nyingine ambayo sitaki kuigusia, but for now nataka niongelee kuhusu baba ambaye anajielewa, ana mtoto wa kike na anaonyesha mfano mzuri kwa mwanae jinsi gani mume wake anatakiwa awe.
Okay. Yes. Okay.
Umenielewa?
Naam.
So na yeye pia anapomuona mama jinsi anavyo treat baba yake, anasoma na anajua, okay, so this is how I am supposed to treat my husband.
Okay.
Sasa baba hana baba, anamuona mama jinsi gani anateseka. Na sometimes as single parents, kama hauna misingi binafsi, personal values, unaweza ukajikuta umeingia sehemu ambayo hautakiwi kuingia. So unaanza kumfundisha mtoto wako wa kike tabia ambazo sizo. Sasa inakuwa ni kama chain reaction ya vitu vingi vinaendelea, yani yes, ambavyo yani sio sahihi.
Du. Vinakuwa na mwendelezo yani. Safi. Anaitwa Lizwashuka leo kwa kile ambacho anachokizungumza na vile ambavyo yeye alivyoweza kuvuka mtihani ambao ulikuwepo mbele yake, ndio sababu tukasema bwana, acha tumtunze. Lakini pia tusishie tu kumtunza kimya kimya, acha tuje tupige naye story, kwa sababu aje pia aweze kuhamisha yale maarifa na aje kuja kushauriana na wewe ambao unatuangalia kwa wakati huu hapa. Njoo share na sisi kwa kile ambacho kinachoendelea. Njoo kwa Facebook, Instagram na Twitter, tupo Mchezakwao Show. Mimi naitwa Fabian kwenye Instagram, lakini ungependa kushiriki kwa chochote, namba zetu zipo chini ya television yako hapo. Zichukue, alafu njoo kwetu kwa swali lolote, nini na nini, kila kitu kitaweza kufika, alafu utapata feedback kutokea kwetu pamoja na Liz. Sasa Liz, tumeshaona vile ambavyo picha lilivyokuwa. Mungu akakusaidia wewe ukafanikiwa, na hatimaye leo umesimama, maisha yanaendelea ukiwa uko so fresh, ukiwa uko so clean, ukiwa unaendelea na mwanao, ukiwa unaendelea na familia yako. Lakini amini kwamba time hapa kuna single mamas wengi sana wanatuangalia, si ndio? Lakini sasa wengi wanatuangalia unakuta hawana furaha kama ile wewe ambayo ulifanikiwa kuipata baada ya ile cheni yako nzima uliyoweza kupitia. Ndio lengo la kukwambia njoo tukae kwenye hiki kiti tuje tuzungumze nao. Single mama wa aina hii, mama ambaye amezalishwa, bahati mbaya akakimbiwa, bahati mbaya akapoteza mume akafariki, bahati mbaya akakataliwa na ndugu au na mume au kwa sababu yoyote, na mwisho siku imemfanya anaishi yeye na mwanaye tu peke yake, au yeye na watoto wake peke yake. Hana furaha tena, amekata tamaa tena. Namna gani, nini anatakiwa afanye ili kwenye hii 2022 ikiwa mbichi kabisa, ndo kwanza tuko February hapa, uweze kuwa mwaka wa mabadiliko na yale manunguniko yote yabaki kuwa historia kwake? Nini afanye Liz?
Labda kwanza kabla sijakujibu hilo swali nikupe historia kidogo tu. Miaka kama 14 iliyopita nilikuwa kwenye hali mbaya sana. Actually nilikuwa nimekata tamaa kabisa na maisha yangu na nilitamani nijitoe uhai
Yes. Yani ujiua, yani ambayo ni kosa kisheria.
kabisa kabisa. Kuna picha nitakutumia, ukipenda labda unaweza ukashare na watazamaji.
Sawa, nikipata tu hapa na mimi nawaonyesha.
So ile picha ungedhani kipindi kile ndo miaka yangu ya sasa hivi, na sasa hivi jinsi nilivyo ndo kipindi kile, yaani ilikuwa ni vice versa.
Kwamba ulianzia uzeeni ukaja ujana.
But kwa nini ilitokea hivyo? Kwa sababu nilikuwa na stress nyingi sana, kama unavyosema, nilikuwa sina furaha, nilikuwa nimeshajikatia tamaa, yani nilikuwa naona maisha hayafai kabisa.
Yes. Yes.
Lakini kuna mtu mmoja nilikutana naye ambaye ni mchungaji wangu mpaka sasa hivi kanisani, and akabadilisha mtazamo wa maisha yangu, jinsi nilivyokuwa nayatazama yale maisha yangu, na nikakuja kurealize kwamba Furaha ni jukumu lako wewe mwenyewe.
Yes.
Iwe wewe ni single mother, iwe ni wewe kama Fabian, iwe ni una kila kitu, lakini happiness is your responsibility.
Yes.
Kwa hivyo hauwezi kumtegemea mtu mwingine akusababishe wewe uwe na furaha.
Yes.
Ni jukumu lako kujifurahisha mwenyewe. So kuanzia pale nika take responsibility, nikasema kuanzia sasa hivi nitafanya juu chini, juhudi zangu zote kuhakikisha kwamba nina amani ya moyo na nitabadilisha hata mtazamo wangu wa maisha.
Yes.
Cha kwanza nilichoanza kufanya mazoezi, lakini pia nikatengeneza mahusiano yangu na Mungu, nikayarejesha yalipokuwa yanatakiwa kuwa. So nikamfanya Mungu kuwa rafiki yangu wa karibu sana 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 sana, to the point that hata yakija mangapi, mimi naenda tu kwake namwambia, mimi hili siliwezi, ila wewe ulishaniambia kwamba nikuletee mizigo yangu yote, kwa hivyo mimi nakuachia, natoka hapa nikiwa mwepesi.
Okay.
And that is how nilivyoanza. And then nikaanza kusoma vitabu, unajua nasoma sana vitabu.
Yeah, sure.
Nikaanza kusikiliza podcast ambazo zinanijenga. Baadhi ya vitu nikaacha kufanya. In fact some relationships nikakata kabisa na marafiki. Kuna baadhi ya watu ambao niliwatoa kabisa maishani kwa sababu nilikuwa naona kabisa kwamba hawa wanaweza kuwa ni chanzo cha changamoto, baadhi ya changamoto ambazo nazipata. So I became intentional with my life. Yaani nikawa kabisa chochote ninachokifanya nakifanya nikiwa najua what I am doing. Kwa hivyo sikuacha tena maisha yangu yakawa ni kama vile unajua bendera fuata upepo, eh?
Yes.
Yaani kinachotokea, yani upepo sikutaka tena.
Ya kuyumbishwa yumbishwa tu yani.
So nikawa intentional and matokeo yake ndo kama hivi. Sio kwamba changamoto hazipo, zipo nyingi, na kadri inavyoendelea in life ndo zinavyoendelea kuwa harder. Lakini kwa sababu nimeshatengeneza msingi ambao sasa hivi unaweza ukaniwezesha kujua kwamba hata ukipata changamoto hii wapi uende, nini ufanye. Kwa hivyo kidogo inakuwa ni rahisi kwangu.
Okay.
And amani ya moyo ninayo ya kunitosha. Again nasisitiza, sio kwamba sina changamoto, zipo kibao, lakini siziruhusu zinisababishe mimi nisiwe na furaha.
Sure.
Kwa hivyo amani, nimeamua kabisa kwamba hamna chochote kitakachonikosesha amani, hata kiwe kigumu vipi, maana najua kuna Mungu ambaye yupo kwa ajili yangu.
Sawa. Kwa hiyo nadhani kwa yule ambaye anapitia ambacho kama unachokipitia kwenye hii 2022, nini akiache, nini aende nacho?
Kwa kujibu hilo swali, nitaanzia mbali kidogo. Kwanza lazima ujitafakari, alafu ujiulize swali moja. Hivi misingi binafsi ya kwako ni ipi? Personal values za kwako ni zipi? Misingi binafsi. Kwa sababu hiyo misingi ndio inakuwa kama GPS yako ya kukuongoza. Decisions unazozifanya zitakuwa zinaongozwa na hiyo misingi binafsi. Kwa mfano, kama ukiamua kwamba moja kati ya misingi binafsi ya kwako itakuwa ni afya, ina maana kuwa hautaruhusu chochote kiathiri afya yako physical au ya afya ya moyo wako au ya akili zako. Yani utahakikisha kwamba unajiprotect holistically in your entire system. Kwa hivyo mental health, physical health, everything about you itakuwa iko sawa. Why? Kwa sababu moja kati ya misingi yako ni kuhakikisha kwamba health ni priority yako. Afya ya kiroho, afya ya kimwili, afya ya kiakili, vyote hivyo, kwa sababu msingi wako mmoja ni afya.
Yes. Afya.
Lakini kuna kwa mfano kuna msingi mwingine kwamba personal development, yani unataka kujiendeleza we mwenyewe, ni jukumu lako la kujiendeleza wewe.
Wewe binafsi.
Kwa hivyo unahakikisha kwamba kila siku kuna kitu ambacho unakifanya. And ukianza kujiwekea ile misingi alafu ukawa unaifuatilia within a very short period of time, ndani ya muda mfupi sana utaanza kusahau yaliyokuwa yanakusababishia stress, kwa sababu kuna focus, yani kuna kitu kingine kipya ambacho unakifanya. So mimi Kujibu hilo swali, hebu tafuta malengo, lakini pia jitengenezee misingi binafsi ambayo itakuwa kama ni GPS yako ya kukusaidia wewe kufanikisha malengo yako maishani, na utaona mabadiliko in life.
Sawa. Kuna kitu kimoja Liz. Waga katika jamii tunazoishi tunaaminigi kwamba mwanamke akishazaa tayari kuna possibility ndogo sana ya yeye kufanikiwa kuja kuolewa au kupata ndoa na mtu mwingine tofauti na yule ambaye aliyemzalisha. Katika research fupi, hii ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaletaga stress sana kwa single mama wengi wale ambao naamini yes, kashanizalisha, mimi nitaolewa kweli? Nani atanioa? Why kazalisha afu kakimbia? Notion za aina hiyo, namna gani anaweza akacheza nazo?
Kuzalishwa sio kilema. Yaani the fact that umepata mtoto na umeachwa na yule mtoto sio kwamba umelemaa. Huo sio ulemavu.
Sio ulemavu.
Yes.
Sio ulemavu.
Yes. Kitu cha kwanza. Lakini cha pili, wapo watu wengi tu ambao mimi nawafahamu wamezalishwa, lakini later on in life wamepata marriages kabisa, wamefunga ndoa kabisa. Sawa?
Yes.
Mimi jibu langu litakuwa ni hili kwamba it depends na mwanamke. Kuna yule ambaye anaweza akaamua baada ya kupitia yale niliyopitia, jamani, hizi shida sizitaki, ngoja niendelee kuishi peke yangu.
Ah, kumbe mnazikataaga. Wewe pia umezikataa.
Sijasema hivyo, usilishe maneno.
Ah, sawa.
Sawa?
Ehe.
So kuna wale ambao wanakataa, wanasema hapana, baada ya niliyoyapitia I don't think niko tayari kupitia ile stress na so anaamua kabisa I live like a single mother for the rest of my life. Lakini hao hao sometimes inatokea mtu mwingine anakuja in your life and yuko tofauti kabisa, yale mawazo ya kufunga ndoa au kuolewa tena yanaanza kurudi.
Yeah.
So it is still possible. Possibility zote zipo, lakini mimi what I would say ni kwamba the fact that somebody amekuwa ni single mama haimaanishi kwamba hawezi kuolewa. Anaweza kuolewa tena vizuri sana na ndoa ikadumu.
Okay. Sawa. Nilishawahi kupata kesi moja kwamba yasemekana uwaga kunakuwa na matokeo ya kile ambacho kinachotokea. Liz, ushakuwa single mama, somebody amekuzalisha wewe tayari, lakini ukikumbuka kumbukumbu aliyokuachia, mwisho siku unaweza kujikuta mwisho wake inakuwa ni hasira, na zile hasira utazitolea wapi? Ah, kaja kaniachia mwanaye, kikatokea moja mbili tatu ambacho kimetokea, mwisho wa siku hasira za yule mzazi mwenzako unakuta mzazi anazirudisha tena kwa mtoto. Hana furaha tena na mtoto, hayuko na baba, kila siku ni makwazo, mtoto afanye zuri kwake ni baya, afanye baya kwake ni baya zaidi. Zungumza na mzazi ambaye ana tabia kurudisha hasira kwa mtoto.
Na mimi pia nimeshaona hizo cases, ni kweli zipo na ziko kote. Mimi nimeshawahi ku witness baba ambaye anampiga mwanaye baada ya kufiwa na mke wake.
Du.
Sasa hiyo ilikuwa ni mbaya sana. Lakini sasa kwa sababu haukuniuliza hilo swali, ngoja nirudi huko uliponiuliza.
Na hilo pia sio mbaya ukilijibu. Kwa naamini wote wanatuangalia kwa wakati huu.
The thing is, yule mtoto hana hatia. Kwanza siku zote huwa anasema hivi, mtoto hakutuma application ya kusema kwamba mimi nataka nizaliwe na nyie wazazi wangu nyie.
Yes.
Nyie ndio mmeenda kumtafuta, mkamleta hapa duniani. Sasa ukianza kufikiria from that perspective, wewe utakuwa ni mzazi mjinga sana kumwadhibu mtoto kwa sababu ya makosa ya baba yake au kwa sababu ya makosa ya mama yake.
Yes.
Yule mtoto hana hatia kabisa, kile kiumbe hakina hatia kabisa. Lakini kitu cha pili huwa nasemaga hivi, mtoto ni baraka na anakuja na baraka zake amejibebea mkononi.
Ila sasa watu wengi they don't realize that, hawajui hicho kitu. Kila mtoto anakuja na baraka zake amezishika mkononi. Sasa usipomtunza yule mtoto vizuri, zile baraka unazipoteza. Alafu unaishia kusema kwamba nimemlea mtoto kwa shida na vitu. Yani every child anakuja na baraka zake, kwa sababu kile ni kiumbe ambacho Mungu ameruhusu kije duniani kwa makusudi yake. Hamna mtu yeyote duniani ambaye anazaliwa bahati mbaya, hamna. Mimi kitabu ninachokisoma ambayo ni Biblia, yani imenihakikishia 100% kwamba kabla mtoto yeyote hajatungwa mimba ndani ya tumbo la mama yake, Mungu tayari alikuwa anamjua na ameshamwandalia purpose kabisa hapa duniani, akizaliwa atakuja kufanya kitu fulani. Sasa wewe mama unayemwadhibu huyo mtoto, wewe mama unayetolea hasira zako unazihamishia kwa mtoto, unafanya kosa kubwa sana, kwa sababu wewe haujui tu ni jinsi gani Mungu anavyokuangalia unavyomtesa huyo mtoto. Yaani mimi nitakushauri tu kama yupo ambaye ananitizama hapa sasa hivi na amekuwa akifanya hivyo, nenda utubu, anza kumpenda mwanao. Muombe Mungu akupe upendo tofauti kwa ajili ya mwanao ili uweze kupata baraka kwa kupitia huyo mtoto wako. Ndio hicho tu ambacho naweza kusema.
Lakini inaonekana pia sasa hivi kuna muda ukifika pia kama waga wanakata tamaa, eh? Kuna picha moja ulisema utanitumia ile, nimeiona, nimeangalia ile picha nikakuta Liz pale ukawa una kilo. Sasa hivi una kilo ngapi?
Tuache hayo bala.
Sasa hivi hamna Liz kwenye 50 50 60 hivi hatukosi. Lakini tukirudi kwenye ile picha
99 ilikuwa. Yaani na 9
una kilo 99. Kuwa na kilo 99 nadhani unaweza ukaimagine the way kwamba ulikuwa, yani mwili ulikuwa umejiacha kiasi gani,
kabisa. Nilikuwa nimejikatia tamaa kabisa.
umejikatia tamaa. Ina maana hapo tunarudi moja kwa moja kwamba kutojipenda,
Kwanza nilikuwa hata sijiangalii kabisa kwenye kioo kabisa.
kuto kujithamini. Naamini pia hata sasa hivi tuna kundi kubwa sana la wadada wa mama wa aina hiyo, hajithamini tena, hajipendi tena, akiamini kwamba yes, nijiweke sawa, nywele zangu niweke bleach kama hizi, nani tena atanipenda mimi? Nani tena atanitaka mimi? Nani tena atanithamini mimi? Imepelekea tu kukata tamaa, hawajijali tena kimionekano, hawajijali tena kimaamuzi, chochote kinachokuja mdomoni anazungumza tu, hachagui cha kuzungumza. Hii Liz tunaiwekaje hii?
Nilitangulia kusema kwamba kwanza happiness, furaha ni jukumu lako. Niongezee kusema kwamba hamna mtu ambaye anaweza kukupenda zaidi ya jinsi unavyoweza kujipenda wewe. Kwa maana hata maandiko yanasema kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe, which means kama hauwezi kujipenda hata jirani yako hauwezi kumpenda inavyopaswa kuwa.
Kama unavyojipenda.
So upendo unaanzia kwako wewe mwenyewe. Na upendo huo upendo ukoje? Kama unajipenda hautafanya vitu ambacho, I mean, vitu ambavyo vinakudhuru. Utakuwa makini chakula unachokula, utakuwa makini marafiki ambao wamekuzunguka, utakuwa makini jinsi ya muonekano wako, jinsi ulivyo, utakuwa makini mind yako unaifeed vitu gani, ni programs gani unaangalia kwenye TV, vitabu gani unasoma, you know, hivyo vitu vyote utakuwa makini navyo. So step ya kwanza, hebu jifundishe kwanza kujipenda. Upendo wa kwanza unaanzia kwako wewe mwenyewe. Alafu kitu cha pili ambacho nilikuja kugundua, hivi unajua kwamba wewe ndo unawaambia watu ama unawaonyesha watu ni jinsi gani ya kukupenda au kukutreat. You teach people how to love you. Kwa sababu kama haujipendi watakutreat hivyo hivyo. Lakini kama unajipenda hawatataka kufanya kitu ambacho kitakukwaza. In fact watakupenda jinsi hivyo hivyo ulivyo.
Ulivyo. Yeah, sure.
Umenielewa? So you teach people how to love you. And kama haujipendi ina maana kuwa na hao hawatakupenda. Ni kama respect tu. You teach people how to respect you.
Kwa lazima ajiweke smart kama mwanzo ulivyokuwa unajiweka, usijikatae. Kama una weight, kata weight.
Be healthy.
Inawezekana ukazidi kufukuza wengine, hata wengine watakuja wasije. Wakagaila wakaishia njiani.
Be healthy.
Yes, mimi naitwa Edo Fabian, yeye anaitwa Liz Wachuka. Hii ni Mchezakwao Straight Out kwa Star TV. Tupo tunazungumza, tuko tunapiga story na leo tumeamua tuidedicate Mchezakwao kwenu nyinyi single mamas, dada zetu, mama zetu ambao imekuwa mkilea watoto wenu nyinyi peke yenu. Inawezekana kwa sababu tofauti zilizopelekea, ila mwisho siku leo hii umekuwa single mama. Si kila ambaye single mama ana enjoy kwa hali ambayo alikuwa nayo, lakini pia sio kila single mama haenjoy kwa hali ambayo alikuwa nayo. Mwingine ni single mama labda akapenda tunakataka iwe hivyo, hataki kusocialize na mtu, lakini mwingine imekuwa tu kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake. Hawa ndio tunazungumza nao sana leo. Tunahitaji tupeleke kitu kwao, na baada ya kuangalia kipindi hiki tu tuamini kwamba wanapata ahueni nyingine katika maisha yao. Na kama nilivyokuambia, hii ni 2022 2022, ikiwa iko bado mbichi kabisa, ndio kwanza leo tuna mwezi wa pili. Katika miezi 12 tumemaliza mwezi mmoja, tuna miezi 11. Namna gani unaweza ukadili nayo? Namna gani unaweza ukafanya ukawa mwaka mmoja bora na mzuri kwako vile vile. That's why leo nikamwita Liz tuje hapa tupige story mimi na yeye na tutengeneze afya ya akili, chakula cha akili kwako. Njoo kwetu kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show. Mimi naitwa Edo Fabian kwa Instagram. Liz unaitwa nani Instagram?
Wachuka Liz.
Wachuka Liz. Wachuka yake ni Wachuka, si ndio?
Yes, exactly.
Yes. Usiandike S kwenye S pale, wewe weka C, yani Wachuka, ile inasomeka Wachuka. Wachuka Liz, yeye unapata kwa Instagram pale. Alafu kama unataka kushare chochote pia na yeye private, unaweza ukampata pale. Namba ya ujumbe mfupi wa maneno ipo chini ya televisheni yako hapo, chukua pia. Yote hayo tunaweza kukutana na sisi vile vile. Liz, kuna kitu kimoja tunakiongea huku, tunapoongelea ni anguko, yaani kwamba tayari imekwisha tokea, kwamba umeshakuwa kwenye hali ambayo upo, au ambaye anatuangalia time hapa yupo kwenye hali ambayo yupo, lakini kabla hakujaangukiwa huku, maana yake kuna sehemu ulipita. Inawezekana kule ulipopita ulijikwaa, hatimaye kikaja kutokea hiki ambacho kikatokea, au any case ambayo imetokea. Nataka tuangalie kwa ulivyojifunza kwa haraka haraka, sababu gani ambazo umezigundua waga zinapelekea sasa hivi tunakuwa na ongezeko kubwa sana la single mamas?
Unajua umeuliza hilo swali na hapa ndani ya hii wiki nilikuwa nimeamua kwamba nitaandika vitu 47 ambavyo nimejifunza ndani ya miaka yangu 47.
Vitu 47 ambavyo umejifunza.
Yes. Yes.
Kwa hiyo katika 47 pale unatupa vingapi?
So kimoja sasa ndo nataka nizungumzie.
Ehe.
Wanawake wengi wanafanya kosa moja. Akimpenda mwanaume anafikiria kwamba akimtega kwa kushika mimba yake yule mwanaume atabaki na yeye. Haiwagi hivyo. In most cases, kama umemtega utabaki kumlea huyo mwanao peke yako. So kutumia mtoto ili kumwingiza mwanaume box, kosa kubwa. Lakini kwa nini kwanza tunafika that level? Nilianza kwa kusema personal values. Kama hauna misingi binafsi, ndio inakupelekea unaanza kufanya vitu kama hivyo. Kwa sababu kama ungekuwa na personal values, values zako kabisa zinakuongoza, zinakuonyesha no, hutakiwi ufanye kitu kama hiki. Subiri, mkishafunga ndoa mtapata watoto
Kumbe siku hizi watu wanajiangusha kwenye penalty box kwa makusudi yani,
wengi.
ili lengo liwe
Muingiza jamaa box.
bwana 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 bwana.
Cases kama hizo ziko nyingi sana. Yeah.
Kwa naamini hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea sasa hivi kuwa na ongezeko hilo.
Hiyo ni moja. Lakini pia kuna unajua siku hizi yani kuna mmomonyoko wa maadili. Let's be honest, yani. People are having casual sex every now and then. Yani hamna ile, yani imekuwa ni kama kawaida sana. Watu Binadamu wamegeuka kuwa kama wanyama.
Kwa maana kwamba
Anytime, anywhere.
anytime anywhere lolote linatokea.
Yes. Which is not supposed to be the case. Haitakiwi kuwa hivyo. As a result, unakuta kuna unwanted pregnancies nyingi sana. Unwanted pregnancies, yani mtu kashika mimba. Unajua huko tunakoishi sisi sometimes tukienda huko kwenye fukwe za bahari after a holiday. Tuseme kwa mfano jana ilikuwa ni holiday, ukienda pale asubuhi yake vituko unavyovipata kule kwenye ule ufukwe, unaweza kusema hii dunia imeharibika hii.
Au ushawahi kwenda kwenye mbio za mwenge? Alafu pita asubuhi pale kulipokuwa na makusanyiko ya mbio za mwenge.
Vitu kama hivyo. So kuna mmomonyoko wa maadili pia to a very big extent.
Okay. Namna gani tuwalee watoto wetu wasije kufika huko?
Kwanza nyie wazazi wenyewe, je, mnaonyesha mifano gani kwa wanenu? Nyie wenyewe mna mifano mizuri? Are you good role models kwa watoto wenu?
Okay.
Let's start from there. Sasa kama nyie wenyewe wazazi ndo mnafanya vitu vya ajabu ajabu, watoto mnategemea wafanye nini?
Najifuata mkondo.
So tuanze na sisi wazazi, tuwe mifano ya kuigwa na watoto wetu. Tusiwe tunawaambia cha, unajua watoto hawatafanya unachowaambia wafanye, watafanya unachofanya wewe, watakuiga.
Kwa hiyo Liz, unataka kuniambia kwa mfano mwanao anaitwa nani?
JJ.
JJ. Inawezekana JJ asije kuwa husband material kwa mke wake,
Kwa nini asiwe?
kwa sababu hakuona vile ambavyo mama alivyokuwa ana behave kwa baba, kama ambavyo ulivyoniambia for the first point.
Okay. Sasa nilivyogundua kwamba hiyo ni changamoto, yani mimi na mwanangu, in fact mtu asipojua kwamba ni mwanangu atafikiria ni mdogo wangu, kwa sababu tuko free sana na tunaongea mengi sana. So huwa tunakaa tunapiga story. Kwa hivyo mengi ambayo nimemwambia anayafahamu kwa sababu nimemwambia mimi kama mama yake, na nimemwambia kabisa usije ukaiga maisha yangu. Mimi nilifanya kosa at some point na ndio kwa maana ikatokea hivi. Ili usifuate the same route ama the same path ambayo niliipitia, mi nakushauri umake right decisions kuanzia sasa hivi ukiwa mdogo. Hebu zingatia wanaokuzunguka, activities unazozifanya, what is in your mind, lakini kikubwa zaidi mkumbuke Mungu na awe yeye ndio kiongozi wa maisha yako, sio wewe. Kama naamini kabisa kwamba kwa yale ambayo nimekuwa nikimfundisha na yale ambayo pia amekuwa akiyapata kanisani, atakuwa ni husband material when the time is right.
Sawa. Kwa muda mrefu hapa tumeliangalia kundi kubwa sana la hawa single mamas ambao imewatokea wakiwa wao hawajakubaliana na hiyo hali, yaani imetokea tu kwa lazima, aidha kama walijiangusha kwenye penalty box wenyewe kama walivyosema, au kwa sababu zingine. Lakini sasa Lizi, kuna wale ambao single mamas ambao wameamua wao wenyewe kwamba yes, nahitaji mtoto ila sihitaji ndoa, sihitaji kuishi na mwanaume, na wala sihitaji hata huyu ambaye atakayenipa huyu mtoto anilete tena kuwa na business yoyote na mimi. Ushanielewa? Na mimi kuna mabinti ambao wanatuangalia time hapa pia wana mitazamo hiyo hiyo ambayo watu wako nayo. Unadhani hii scenario yote ni matokeo ya nini?
Kwanza kuna uoga. Nimesema hivyo straight up kwa sababu nina kundi la vijana ambao huwa na wamenta. Na kuna siku niliwauliza hilo swali, je, kati yenu wangapi ambao mnatamani muolewe au kuoa? Kati ya vijana wanafikiri walikuwa ni 23, wawili tu ndo walisema kwamba wanatamani waoe au kuolewa.
Kati ya 23 wawili, na maana 10 na amini 21 wote hawana mpango.
Sasa yes, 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 kabisa. Sasa wale 21 ndo nikawa nawauliza, lakini kwa nini? Kasema kwanza, Liz, sisi tunaogopa. Mnaogopa nini? Kwa sababu tumeona trend inavyoendelea. Unaolewa, lakini in most cases unakuta anachotaka mwanaume Ni kuendeleza uzao wake, lakini yeye hana ile mentality ya kuwa husband material. Kwa hivyo wewe unakuwa tu ni kama asset kwake, yani kama vile amenunua sijui kitu gani ameweka nyumbani, wewe kazi yako tu ni kumfyatulia watoto.
Toa kitu, weka kitu.
Yes. So hiyo ikawa ni moja kati ya reasoning ya hawa watoto. Nyingine wanasema kwamba mimi nataka kujiendeleza kimasomo, nataka niwe na biashara zangu, nina purpose yangu. Sasa mimi naona watoto watakuwa ni ndoa itanifunga. Which means wengi wao wanafikiria kwamba ndoa, mwanamke akishaolewa anatakiwa tu akae nyumbani, kazi yake ni kupika, kutunza watoto, kulea watoto, kumtunza, ehe, yeye akae tu kama walivyokuwa wanafanya kina bibi zetu.
Kufua majinzi.
Of course maisha ya sasa hivi yamebadilika and kila mtu ana mchango wake, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, hamna mtu yeyote ambaye alizaliwa bila makusudi, na imaanishi kwamba wanawake wote tulizaliwa kwa ajili tu ya kukaa nyumbani. Na ukiangalia hata maandiko, kuna wanawake wengi sana ambao walifanya vitu vikubwa sana, yet ni wanawake. So niseme tu kwamba ni kama vile kuna mindset fulani imeingia ndani ya vichwa vya watu ambayo inawasababisha wanaogopa ndoa kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea kufanyika duniani sasa hivi. Ndio kwa maana nikasema sisi kama wazazi ndio tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kuwa mifano mizuri kwa hawa watoto.
Siku hizi zinatajwa sana mali, kwamba unakuta mwanamke hapo kama Liz labda ana ndinga yake kapaki, kajenga nyumba yake nzuri, ana eneo lake, ana thamani kwenye benki account yake, kwa naamini hapa nikiolewa, alafu sheria ya ndoa labda inasema 1 2 3, mkishafunga ndoa vile vitu tunavyokuta labda vyote, ikitokea la kutokea inabidi tugawane. So kweli mali zimekuwa sababu sana sasa hivi za wanawake wengi pia kuweza kuescape kwenye ndoa.
Sio wanawake tu, hata wanaume. Siku hizi tuna mabenteni wangapi hawataki kufanya kazi, wanataka watulie, maisha yamebadilika.
Sasa na nyinyi wanawake si ndo mna wa entertain au mabenteni kwamba okay, mi sitaki mume, sitaki kuolewa, ngoja nitafute pesa, nitatafuta kabenteni changu hapa, katakuwa kanakuja kananipa burudani, afu maisha yanaendelea fresh.
Ndio kwa maana tena narudi pale pale, misingi binafsi, personal values za mtu zikoje? You see, kwa mfano kama kweli kabisa wewe ni Mkristo na unatembea katika miongozo unayopata kwenye maandiko, vitu kama hivyo hata havitakaa viingie akilini mwako, maana unajua kabisa this is not right.
Usizini,
Ehe.
amri ya 6 miongoni mwa amri inaongoza kwa kuvunjwa, semekana kwa tafiti sio rasmi. Safi.
Umeona?
Anaitwa Liza Shuga, mimi naitwa Edo Fabian. Hii ni Mchezakwao Straight Out kwa Star TV. Tupo tunapiga story bwana leo. Tumededicate kwenu single mama kuweza kutoa darasa kubwa sana kwenu ili mwisho wa siku muweze kung'amua mawili matatu, especially katika hii 2022 ambayo tuko nayo. Mwisho wa siku lengo ni kukujenga tu na kukufanya uwe mpya na kukufanya uwe imara zaidi katika kuhakikisha kwamba unaepukana na zile huzuni zote ambazo zimetawala katika nyuso yako, eti tu kwa sababu kwamba ulizalishwa alafu ukakimbiwa, au kwamba unaishi unalea mwanao peke yako. Amini kwamba huo sio mwisho wa maisha. Nini unachotakiwa kufanya? Amini kwamba miongoni mwa shauri za kile unachotakiwa kufanya ndio hiki ambacho leo Liza anakizungumza katika Mchezakwao. Neno letu sisi sio sheria, neno la Lizi sio sheria, bali ni ushauri tu. Lichukue, lipime, ukiona lina mantiki kwako basi lifanyie kazi, lakini ukiliona halifai weliache, mwachie yeye mwenyewe Lizi aendelee kusagalanya nalo, na mwisho wa siku kila kitu kitakuwa poa. Njoo kwetu kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show, lakini kwa namba pia tunazo hizo hapo, unaweza kuzichukua vile vile ukaja ukashare na sisi, ukaja ukajua pia kutokea kwetu sisi. Twende kwenye hasara. Hasara gani zinazoweza kutokana na hii hali ya kuwa single mama? Hasara au matokeo?
Kwanza tuanze na nani, na culture yetu ya Kiafrika.
Yes.
Mara nyingi sana mwanamke ambaye ni single mother, heshima kwake inapungua sana. Yaani watu hawamuheshimu.
Na sometimes unakuta kuna watu wanataka kuolewa kwa sababu ya kulinda heshima.
Okay.
Anaweza kuwa mle ndani analia kila siku, lakini hawezi kutoka kwa sababu ana lile jina la mume wake.
Ah.
Kwa hivyo lile jina linamlinda, anapewa heshima zake.
Mm.
As a single mother, most of the times ile heshima inakuwa haipo, watu wanakudharau and watu wanakuwa na ule mtazamo wa huyu amna lolote yani. Kama nilivyosema kwamba watu wanajudge watu yani kwa ile kurasa wamekukuta, lakini hawajui hizo kurasa za mwanzoni zilikuwaje.
Mm. Mm.
So moja kati ya disadvantages ni hiyo ya kutoheshimiwa.
Okay.
Lakini pia kuna opportunities ambazo zinakuja and unaambiwa kabisa hauwezi kupata hii fursa kama hauna mume.
Sikupangishi chumba changu kama hauna mke au mume.
Ehe. Umeona eh?
Ehe.
Kama wewe ni mwanamke ambaye ni single, hapana, hapa kwangu hauwezi kuishi.
Mm.
Kuna I mean responsibilities hata za kikazi. Kwa mfano unapata kazi kwenye international organizations and umefika umri wa kuolewa and all that, lakini hauna mme.
Mm.
Sometimes wanakuambia kabisa, no, we need hii position, tunamhitaji mtu ambaye ana familia yake.
Okay.
Kwa mfano kama a diplomat, mara nyingi unasikia kabisa anasema lazima awe na familia huko anakoenda nje ya nchi, lazima awe na familia. So kuna vitu vingi, unless itokee kwamba alikuwa ameoa alafu au alikuwa ameolewa alafu mume kafa, that's a different case.
Mm. Mm.
Lakini hii ya intentionally being single sometimes inakuwa na challenges nyingi sana. But then of course pia kuna issue ya responsibilities.
Mm. Mm.
Mkiwa wawili ndo, I mean wawili ni bora kuliko mmoja. Mkiwa wawili kuna mambo ambayo mnaweza mkafanya kwa pamoja na yanaenda faster kuliko ukiwa mwenyewe. Kwa hivyo wewe unachangia huku, mimi nachangia huku, tukiweka vyote pamoja vinakuwa ni vingi zaidi. So ukiwa mwenyewe hiyo inakuwa pia ni changamoto. Lakini pia there is also the issue ya loneliness.
Upweke.
Yes. Na hiyo inachangia yaani asilimia kubwa sana kwa wanawake kufanya decisions, yani kuchukua maamuzi ambayo ni mabaya. Mabaya kivipi? Na unakuta kwamba yeye ndo kimada wa mtu fulani ambaye huyo mtu ana familia na watoto 9, lakini yeye yuko sehemu nyingine kawekwa kule kwa sababu ya loneliness.
Mm.
Lakini pia ile kujikatia tamaa sababu mimi nishapata mtoto, kama ulivyotangulia kusema kwamba ameshazalishwa sasa na mtoto, kwa hivyo anaona kwamba hawezi kuolewa tena, so what do I do?
Mm.
Ngoja nimtafute mume wa mtu mwingine. Sasa anasababisha familia nyingine inakuwa hatarini kwa yule mwanamke kule kuwa single mother na yeye.
Ah, kwamba upepo ukahamia huku.
Ehe.
Du.
Umeona eh? So kuna a lot of negative nanies ambazo zinafanyika.
Mm.
Sio, it's not situation nzuri. Lakini again narudia, personal values za mtu binafsi zinachangia asilimia kubwa sana jinsi gani wewe kama single mother utaishi.
Mm. Sawa. Miongoni mwa changamoto ambazo pia Lizi zipo tunaziona ni financially, swala zima la kiuchumi. Hili limeonekana kuwa tatizo kwa mama wengi sana linawakabili, kwamba unakuta tayari yuko na watoto wawili, watatu, mmoja, hana kazi ya uhakika ya kumuingizia kipato, maisha ya kubahatisha bahatisha, ale yeye, watoto wale, kodi za nyumba zilipwe, watoto waende shule, nini nini nini. Mwisho wa siku imekuwa changamoto ya kiuchumi inakuwa kubwa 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 kubwa. Nataka tumshauri financial hii hapa 2022, namna gani as a single mama anaweza kutengeneza uchumi, stability ya uchumi wake, uchumi wake ukawa stable katika kwenda kuianza hii.
Okay. It is true unachokisema. Kama single mother, financial challenges ni nyingi sana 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 sana, kwa sababu basically kila kitu kinakutazama wewe.
Wewe ndo baba ndo mama.
Wewe ndio baba, wewe ndio mama. Lazima watoto wasome, lazima wale, lazima walale, yani na lazima wawe kwenye mazingira mazuri, all those things yani Kuangalia wewe. Sasa hii sio tu kwa single mother, lakini ni kwa kila mtu inaweza ikamsaidia. Unajua kila mmoja wetu tulivyokuja hapa duniani kuna karama tulipewa na Mungu ambazo zipo mikononi mwetu. Zile karama zilikuwa sio tu zikae, yani hazistahili tu kukaa ndani bila kufanyishwa kazi.
Yes.
Sasa watu wengi hawazitumii zile karama, wanaishia tu kutafuta kazi siku zote, wanafikiria tu kuhusu kutafuta kazi, kutafuta kazi, kutafuta kazi, yani ajira, instead of kuangalia inwards, kuangalia je, ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya mimi kama single mother.
Yes.
Nikupe mfano. Wakati nilifanya maamuzi ya kuachana na mwenzangu, nilikuwa nimeajiriwa, lakini nikarealize kwamba kipato nilichokuwa nakipata hakitatusustain. Sasa niliangalia gifts ambazo ninazo. I'm a very fast typist, yani huwa na type haraka sana. Napenda kuandika, napenda kusoma. So nilichokifanya, nilitafuta sehemu ambayo naweza nikanunua kompyuta kwa jinsi ya kulipa kidogo kidogo, yani hire purchase. Nikanunua kompyuta. Alafu nikaenda universities zilizokuwa karibu na nilipokuwa naishi. Nikatengeneza tangazo, nikasema kwamba wale ambao wanaenda kuandika paper zile za kufunga nani, yani nani zinaitwa thesis, either thesis au whatever paper anaandika, zile research wanazoandikaga kwa ajili ya kumaliza maybe degree au masters whatever.
Semester.
Nikaandika tangazo nikasema kwamba kwa wanaotafuta mtu ambaye anaweza akawafanyia typing kila kitu, namba zangu hizo. So nikawa nafanya kazi mchana nilikokuwa nimeajiriwa, nikirudi nyumbani usiku nahakikisha kwamba nimeangalia homework ya watoto, yani mwanangu na mtoto wa mdogo wangu. Wakisha lala na mimi naenda kulala masaa haya mawili, afu naamka naanza kufanya zile kazi za watu. By the time inafika saa 12 asubuhi nimeshapiga hatua kubwa sana. That is how nilianza kuongeza kipato. So nilikuwa nafanya kazi usiku na mchana.
Na mchana.
Now kwa that time, kwa sababu nilikuwa niko busy sana, hata sikuwa na time ya kwanza kufikiria what happened kati ya mimi na mwenzangu. Hata sikuwa na hiyo time ya kufikiria kabisa. Lakini pia kwa sababu ya kufanya hivyo nikapata exposure. Sasa watu wengine wakawa wananitafuta tofauti na wanafunzi wa chuo. Watu wengine wakawa wananitafuta wasema nahitaji kufanya kitu fulani, nimeona kwamba unaandika vizuri, naomba unisaidie kuandika kitu fulani. And that is how hiyo career yangu ya uandishi ilianzia kule. Nilikuwa nawasaidia watu wengine kuandika vitu.
Lengo ni kuongeza kipato cha ziada.
Yes, exactly. So my point ni kwamba kila mmoja wetu ana something ndani yake ambayo Mungu alimwekea, ila wengi wetu hatuangalii inwards, tunataka tu tuangalie nje.
Nje.
Mama yangu namkumbuka alikuwa anafanya kazi, lakini alikuwa na hustle yake ya pembeni. Sawa, alikuwa na mgahawa. Ameajiriwa lakini huko na mgahawa.
Yes.
Umeona eh? Kwa hivyo hakuwa anategemea mshahara peke yake. So kila mtu ana uwezo wa kufanya hicho kitu, sio single mama peke yake. Lakini kitu cha pili, na huu ni mtego wanawake wengi wanaingia, kutaka kujifananisha na watu wengine au kuwaiga watu wengine. So unakuta anaishi maisha ambayo yako juu ya uwezo wake, kwa sababu anataka na yeye aonekane kwamba
Wa level fulani.
yes. Sasa huo ni mtego mbaya sana. Kuwa halisi, angalia kipato chako uone kabisa kwamba okay, hii lifestyle ambayo nimeitengeneza sasa hivi siwezi kuimudu, ngoja nibadilishe, niende mahali ambapo naweza anza moja.
Okay.
Anza kupanda upya. So huo ni mtego mwingine ambao watu huwa wanaingiaga. Lakini cha tatu, kuishi bila budget. Na hii kama nilivyosema, hivi vitu ambavyo navisema kila mtu yes.
Vinamuhusu.
Mtu anaishi bila budget. Kwa hivyo hela inaingia na inakoenda hata haujui inaenda wapi. Alafu hata haujui ni hela ngapi ambayo umeipata ili uweze kui dispense kwenye vitu ambavyo ni vya msingi au vya muhimu. So kuishi bila budget pia ni problem nyingine ambayo inachangia financial difficulties. So kutokuwa na personal savings pia ni issue nyingine. Lakini pia kutokuwa na investments. Savings ni kitu kimoja, lakini investment ni kitu kingine.
Ni kitu kingine, yes.
Yaani ile investment ni kitu ambacho kitakusaidia au kitamsaidia single mother hata akiwa amelala, ile hela yake ambayo ameiwekeza inaendelea kufanya kazi, kuzalisha hata kama hafanyi, yaani sio yeye anafanya kazi pale.
Okay. Afanye kazi. Hizi story nyingi, lakini time imekuwa haiko sana kwetu. Labda inawezekana kuna chochote ambacho unachoweza ukashare na single mama, bahati mbaya mimi sijakuuliza, time hii hapa kabla tujaondoka.
Wewe ni wa thamani na usijikatie tamaa. Even though kuna changamoto nyingi ambazo unazipitia, ambazo zimekukumba, lakini unaweza kutusua, ila hautaweza ukiwa mwenyewe. Mshirikishe Mungu, maana Mungu ndo anajua maisha yako ameyaumba ili ufikie wapi. Kwa hivyo ukaribu wako na Mungu utakusaidia kuishi maisha ya furaha. Ndo neno ambalo naweza nikakuachia.
Unauliza? Anauliza eti Lizi jimbo liko wazi, wapiga kura waweke nia? Au? Nimepiga simu nimeulizwa lakini.
Wanifuate inbox nitawajibu.
Safi. Mimi naitwa Edo Fabian, anaitwa Lizi Wachuka. Leo ilikuwa nzuri na poa vile vile. Hope limekuwa darasa bora na zuri kwako, na mimi pia utakuwa umekielewa. Neno letu sio sheria, zuri chukua, lisilokuwa zuri kwako tuachie. Na kama umeyapenda yote, yabebe yote vile vile. Mwisho wa siku lengo ni kukujenga na kukutoa tu pale ambapo ulipokuwa na kukupeleka sehemu nyingine ambayo itakuwa ni bora zaidi. Inawezekana 2021 kurudi nyuma ulikuwa ni nyakati fulani hivi za mateso na manunguniko na mahangaiko kwako, lakini tunataka tuifanye hii 2022 kwenda mbele uwe ni wakati mzuri sana kwako, nyakati za furaha, furaha irudi, huzuni baki kwa historia, na wakati wote huwe unaamini kwamba umeumbwa kuja kufurahi na kuja kumtumikia Mungu kwa ukamilifu. Mimi leo nimemaliza, naitwa Edo Fabian. Next week tena, nani unataka aje akalie kiti? Asante sana Liz bwana. Mimi naamini imekuwa good time.
Nashukuru sana. Asante sana kwa kuniinvite.
Next time karibu tena.
Thank you very much.
Ila ili swali naamini pia utawajibu. Asante Freddy kwa picha kali. Asante Rebecca kwa uhariri mzuri. Next week tena, lakini leo bye bye.